Mwanaume, mimi sio ngoma ya kukaa unapiga piga muda wote. Mimi ni mke wako. Muda wote ukijisikia wewe ni kunipiga tu. Una matatizo gani wewe?
Sikiliza wewe. Usipojirekebisha mimi nitakupiga tu. Yaani nitakupiga sana. Sijui unanielewa? Alafu unaweza ukanieleza vizuri kilichosababisha wewe utoke hapa nyumbani na mtoto mnakimbizana mpaka huko barabarani, unamzuia asiende shule ni nini?
Nisikilize. Yule mtoto sitaki aende shule. Na ndio maana nilikuwa namfukuza ili arudi hapa nyumbani. Kwani yule mtoto ni nani yako? Mbona unakuwa na uchungu naye sana?
Nani yangu eh? Sikiliza Kiwembe. Muda si mrefu hapa ndani ataingia mfanyakazi atakayefanya kila kitu humu ndani na kumweka huru yule mtoto aendelee na shule. Umeelewa? Nahitaji huyo mfanyakazi atakapofika hapa afanye kila kitu ili yule mtoto aendelee kwenda shule. Sasa wewe, mimi nitadili na wewe, tutakula sahani moja.
Sikiliza wewe mwanaume, hapa kwangu sitaki mfanyakazi. Kama unataka mfanyakazi, mpangie chumba huko, mchukue huyo sikujua wako chokola yako, mpeleke huko huko. Kawapangie chumba huko, sio hapa kwangu. Simtaki mfanyakazi. Kama unabisha, mlete uone. Na ukilazimisha huyu mtoto abaki hapa ndani, ni atakuja kupata mateso makali sana. Sijawahi kushindwa na hayo makofi yako unaonipiga, ipo siku yatakurudia.
Unajiona nani wewe? Ndani ya nyumba yangu wewe nani? Wewe muolewaji tu. Yaani wewe ni mwanamke wa kuja. Umeelewa? Alafu kumbuka, sina mtoto na wewe. Ninachokifanya ni kwa ajili ya yule mtoto. Ni kwa ajili ya kumlinda yule mtoto. Sikiliza, utachagua. Wewe ubaki au utoke. Hapa ndani atabaki sikujua na mfanyakazi tu. No discussion. Sitaki maswali tena. Wewe utanipeleka jela wewe mwanamke.
Mfanyakazi hapa akai na sikujua ataondoka. Labda sio mimi Kiwembe.
Sasa hapa nimeoa nimeolewa. Yaani
We chokola, toka hapa, sitaki kucheza na wewe, utaniambukiza uchokola.
Kidawa, mbona mimi nakupenda alafu unipendi?
Wewe sikujua, kaa mbali na mimi. Mama kanikataza kucheza na wewe, utaniambukiza umaskini.
Kidawa, mbona unaninyanyapaa? Kidawa, mimi sipendi unavyofanya, najisikia vibaya.
Naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani.
Kidawa, kwa nini unamwambia mwenzio maneno makali hivyo? Sikujua. Usijisikie vibaya mwanangu, sawa? Mjue, ngoja niwaambie kitu. Nyinyi wote watoto wangu. Tunaishi wote na wapenda. Sasa hayo maneno ambayo anakuambia mama yako sio maneno mazuri ya kukwambia. Sasa mimi nataka nikwambie maneno mazuri, sawa? Ehe. Kuanzia leo wewe na huyu sitaki nione mnapishana kwenye mazungumzo, sitaki nione mnachukizana, sitaki nione mnakaa wewe sijui, sitaki. Mimi nilikuwa nakusikia vizuri ulivyokuwa unamwambia mwenzio. Sasa usirudie kumwambia mwenzio maneno hayo, sawa? Ehe, mimi ninachotaka kuanzia leo wewe na huyu muishi kama ndugu, muishi kama marafiki. Tumesikilizana? Umenielewa Kidawa? Sikujua. Umenielewa? Ehe. Kuanzia leo nataka nione mkifanyaje? Mkipendana. Sawa? Mkifanya hivyo watoto wangu, mimi nitakuwa nawaletea zawadi kila siku.
Msimsikize mama yenu hayo, wewe usimsikize mamako hayo maneno anayokuambia. Sawa? Msikilize mimi ninavyokuelekeza. Tumeelewana? Haya. Mpe mkono mwenzio. Ehe. Hivyo ndiyo inakuwa nzuri. E bwana, leo nina bonge la ofa kutoka Mtumishi Furniture. Hapa tupo kwa ajili ya kukuhabarisha ofa tulizonazo katika ofisi yetu. Mtumishi Furniture tunatoa ofa ya bidhaa zetu tulizonazo hapa. Tuna makabati, tuna meza, tuna sofa, tuna vitu vingi kwa kweli. Tunapatikana Chamazi. Vile vile tunaweza tukakupa maelekezo zaidi ni jinsi gani unaweza kufika hapa kwa ajili ya kujipatia huduma.
Tunapatikana Chamazi Magengeni, ukiwa unatoka mjini kama unaelekea Mbande, maeneo ya hospitali Chamazi hapa, duka linaitwa kwa Mtumishi Furniture. Bidhaa zetu tunazouza ni kabati, makabati ya nguo aina zote, dressing table, kitchen, showcase, kila kitu kinapatikana hapa, hadi vifaa vya ofisini vyote vinapatikana hapa. Delivery pia ipo. Namba ya simu ni 06 94 99 94 86. Karibuni sana, nawapenda sana.
Mtumishi Furniture wapo kwa ajili yako, usibaki nyuma. Fika hapa, jipatie bidhaa kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako. Tunakukaribisha sana.
Wewe Kidawa, nilikuambiaje kuhusu kukaa na huyu chokoraa? Ha? Hivi wewe mwanangu wewe, kwa nini hutaki kunielewa? Unanena michizi mamako eh? Aya, nyanyuka uondoke.
Subiri kwanza. Una matatizo gani? Unamkataza asicheze na huyu, huyo nani? Huyu si binadamu mwenzie?
Sitaki kumchanganisha mwanangu na huyu chokoraa wako. Wewe, naomba unyanyuke uondoke. Na ole wako siku nyingine nikukuta umekaa na huyu chokoraa, nitakukata iko kichwa chako wewe mwehu wewe.
Afu wewe unanifundisha mimi roho mbaya, si ndio? Unanifunza roho mbaya. Yaani mimi nina roho nzuri, nakaa na mwanao, nakaa na huyu sikujua, na waweka sawa na wapatanisha. Wewe unanifundisha mimi roho mbaya, si ndio? Sasa hii roho mbaya unaonifundisha mimi, angalia, itakuumiza hata wewe.
Wewe ole wako ukae pamoja na mwanangu, nitakuja nikuchinje wewe. Wewe usijipendekeze kwa mwanangu wewe. Sikiliza, natoka baadaye.
Sikia, usijisikie vibaya, sawa? Nyinyi nisikilizeni mimi nilivyowaambia. Kuanzia leo muishi kama ndugu, sawa? Haya, nenda kwa mwenzio.
Naishi kukosa msaada. Ah. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu.
Kaka samani.
Bila samani chula tope. Unaweza ukalombokeza. Shida nini tena njia panda kama hivyo samani nyingi shangingi?
Za saizi kwanza.
Bila kuchoka.
Mi kuna sehemu nilikuwa naenda, hasa simu yangu imezima na nimeelekezwa maeneo haya. Namtafuta ndugu yangu anaitwa Kiwembe. Unaweza kuwa unamfahamu?
Ashi? Hapo nachanganyikiwa mimi mtoto wa mama Monde. Aswe kwa akili zako timamu unaweza ukaja lodi kama hivi jua la utosi saa 7 mchana njia pande unaniuliza mtu anaitwa Kiwembe. Aso Kiwembe mimi nitampata wapi wakati viwembe vinauzwa dukani? Ah, ana jina jingine huyo Kiwembe, labda nikujaribie kukubonyezea kwenye ndonga yangu ya leli ili nijue kukuvutia anaitwa nani.
Unataka jina lingine lipi? Hivi mwanaume mbona huna haya wewe? Eh? Una aibu. Mchana huu jua linawaka, ukamsimamisha binti wa watu eh? Eh? Unataka nini wewe? Mbona uliziki na mwanamke mmoja wewe?
Ah, mamkali. Mbona kama unaanza kupinga pinga moyo wangu?
Unajua kabisa mimi silegezi ndonyo sizami uvunguni nikionaga pajama lako chumbani kwenye bedroom. Mimi nimetulia kwako. Huyu hapa mchumba tope, wewe mwenyewe unaelewa mimi sifagiliagi tope zaidi ya kwako mwenyewe. Huyu hapa mchumba alikuwa ananiulizia si jina gani linaitwa Kiwembe. Ndio Kiwembe nilikuwa namwambia kinauzwa dukani 100. Labda nimzingatie nimpe kikisu hicho hapa.
Nisikilize wewe binti. Tena nisikilize kwa makini. Si unanielewa? Unapokuta wanaume za watu wamesimama njiani, usio unajishobokesha wewe. Umenielewa wewe? Huu ni mme wa mtu. Kama ulikuwa hujui. Si unanielewa?
Dada samani, mi hata sikuwa na nia mbaya na yeye, wala nilikuwa simwambii vitu vyovyote unavyofikiria.
Wewe vipi wewe binti wewe?
Basi dada samani.
Samahani, samahani, kaombe polisi huko samahani, sio mimi.
Sema mama mkali, mimi sipendi michongo yao. Mimi sipendi dharau ujue. Sasa on time moja unanikuta kama hivi, mimi nilikuwa nataka ni force hata nimwibie ana tambo yule, alafu naleta pigo za kuja kuniharibia mingo zangu.
Wewe. Mwanza kuombana namba saa hizi hapa. Wewe vipi? Mimi sikujui, sikutambui vizuri wewe. Twende nyumbani huko, usinichanganye, usinivuruge akili mimi hapa.
Mimi sipendi ujue uniendeshe kama akina Mbosso kulilia lilia makopa. Tondoko huko magetoni ukauone mua wa muhindi unavomenywa bila kuliwa. Sasa hapo ashi.
Nini bwana, mimi sikujui.
Hebu subirini kwanza. Mbona hatufiki? Tunapoelekea ni mbali au?
Wewe nawe mtulia bwana. Tushakaribia sasa hivi tunafika. Kelele za nini?
Huyu vipi huyu? Kwanza ndo safari imeanza. Hebu acha uvivu. Mimi mwenzako nina lengo langu. Hata kuwe wapi, nataka tu ili mradi nifike.
Twende.
We mtoto, hivi unanitafuta nini? Kila ninapofanya mambo yangu lazima utokezee. Una shida gani na mimi?
Yaani wewe hata tu Kiwembe. Huyu nimetoka kuonana naye juzi tu na akanipiga biti kuhusu maisha yako wewe. Eti niachane na maisha ya Kiwembe. Wewe mtoto, kumbuka nilikwambia nina dawa watoto viburi kama wewe. Sasa leo nataka nikupatie hiyo dawa ili ukome kutufuatilia fuatilia, mshenzi wewe.
Nisikilizeni. Hiyo safari mnaoenda hamtofika. Kwa sasa rudini mlipotoka.
We mtoto, usitake kunivuruga. Naomba unipishe hapo nipite. Tuondokeni.
Hebu nisikilizeni kwanza. Pengine huyu mtoto anachoongea kina maana. Kiufupi hapa turudi tu tulipotoka.
Wewe tuondoke.
Wewe nini? Ah, toka nyuma mgongo wangu. Nini unaganda? Toka nyuma mgongo wangu nini? Nini unaganda ganda kwenye mwili wangu kama ruba? Nini sasa?
Kaka, naomba unisaidie mimi. Kuna nyoka, kuna nyoka mkubwa kule kaka.
Wewe nyoka huyo anatokea wapi rafiki yangu? Hamna nyoka. Peupe nyumbani kwangu hamna nyoka. Sikiliza. Nempunguza kwanza pressure. Relax, alafu nielezee taratibu, sawa? Relax. Sawa mamangu? Relax. Ah, nimnielezee kuna kitu gani ambacho kimetokea?
Kakaangu, tulikuwa watatu. Mimi na wenzangu kuna sehemu tulikuwa tunaelekea. Badala ya kupita pita tukutana na mtoto mdogo amegeuka kwa bonge la nyoka mkubwa.
Wewe. Unasikia? Wewe. Acha kuwa unajificha ficha kwenye vichaka. Unajua nyinyi ndio wale ambao mnajificha kwenye vichaka. Unajificha kwenye vichaka unafanyaje? Au na nyinyi ndio mnaevutavuta bangi vichakani?
Hamna kaka.
Sasa huyo nyoka yuko wapi? Mtoto mdogo abadilike. Hizo ni historia za zamani za kale. Achana nazo, sawa? Unasikia? We relax, tulia, hamna kitu chochote mamangu. Hapa ni nyumbani kwangu. Kama nyoka angekuwepo ungekosha muona ameshafika hapa. Sasa unaona kweupe? Mbona mimi sijakimbia nipo? Kwa inabidi relax, utulie. Akili yako kisha kaa sawa mamangu, unaweza kuondoka taratibu unaenda zako nyumbani, sawa?
Hamna shida, mimi
Una taratibu.
Oa we kijana. Kwa nini unanitafuta nini wewe? Usiniambie sasa hizi bro, unanitafuta kitu gani? Nimekukuta na mke wangu kule na nikakupa onyo kabisa kwamba sitaki mazoea na mke wangu. Umeona haitoshi, ukaona bora utafute tena mwanamke wangu wa pembeni utoke naye, si ndio? Unatangaza vita na kuuliza, unatangaza vita alafu wewe si ndio umetoka nyumbani umeniambia umefiwa na shangazi yako? Kwa hiyo ndio marehemu shangazi yako, si ndio? Ah, unaniletea sanaa, si ndio? Usifanye unanimudu. Usichukulie unaniweza kabisa nice, nakwambia. Mimi natumia gharama zangu. Nawekeza muda, akili, pesa kwa ajili yako wewe, alafu unakuja kunifanyia upumbavu. Yaani unakuja kukutana na basha yako unaniambia mimi umefiwa. Kwa nini useme msiba? Unacheza na akili yangu. Oa we kijana. Usizani mimi naandafia hizo ndevu zako zilizosimama kama fagio la wima wewe. Mimi naitwa Masoya Technician International. The big name. Si unanielewa? Ulichokianzisha kina kucost. Alafu nitakufundisha jinsi ya kuishi na watu. Mpumbavu. Unajua mimi natia shilingi ngapi hapa? Unajua mimi nakufa mali vipi? Au ndo nini watu mnapenda kulelewa? Mpumbavu nini? Sikiliza na wewe. Mwangalie kichwa chake kabisa mimi. Hebu tuondoke nyumbani.
Marahaba. Vipi shehe, mbona ghafla bila taarifa ujio wako hapa?
Mimi dada kaniambia nije, kanitumia nauli, kasema si eti amenimisi, kwa kaniambia nije.
Sawa, hata kama dadako kakumisi kakutumia nauli uje. Mimi napaswa nipewe taarifa kwamba kuna mgeni leo anakuja hapa, hata simu pia inatakiwa mpige.
Mimi wakati nakuja simu ilizima. Sasa hata hapa nimejaribu kuulizia majirani huko ndo akanielekeza.
Okay, mambo sio mengi. Karibu ndani.
Yaani bampenzi, kwa staili hii ambao unawafanya haya, mimi kusema kweli siwezi kuvumilia mambo yako. Sijui unanielewa? Siwezi kuvumilia. Kama umenichoka, we niambie niende zangu. Kuliko kunizalilisha kusimama na mabinti wengine huko, alafu mimi nipo, mimi sipendi hivyo yani.
Nisikilize wewe mwanamke. Katika kitu ambacho mimi huwa sipendi kwenye maisha yangu, mwanamke kunipanda kichwani. Na wewe sasa hivi naona kabisa tayari tumeshaanza kuzoeana. Unataka kuniingilia hadi kwenye mfumo wangu wa maisha, si ndio? Umenizoea eh? Kama unaona mimi nakusumbua na kuchosha, unaweza ukaacha ndala, ukachimba. Mimi mwenyewe sina ufagio. Kwa sababu sometimes unamkuta mtu kapoa, anaongea na mtu, hujui anaongea nini, anaongea na nani, unafika unaanza kunibwatizia kama unaongea na wanawake wenzio kwenye vikoba. Au umenichukulia mimi mwenyewe ndo nalifunga fungu la 10 la kwenye vikoba vyenu? Au unataka mimi machiziboli tuko mtani waanze kunichukulia jinsi gani? Muuni so itikeli, eh? Naimbiwa taarabu na mwanamke wangu, mwisho wa siku nanyosha rura paka maomboi. Sipendi tabia hizo za kunipanda kichwani. Sipendi. Cha usiku mimi sipendi. Na kama utataka kunivuruga ndonyo yangu, mimi huwa nimechanganyikiwa. Ndio maana unajua kabisa siku ya kwanza naanza kukusalandia nilikwambia mburi kiburi jeuri fezuri utaishi kwa sheria zangu. Shankinki wewe.
Bampenzi, yasi tusifikie huko sasa bampenzi. Mbona sasa unafikia huko sasa?
Unajua kabisa mimi mwenyewe ndo nimekufa nimeoza hapo. Eh? Sasa tena unaniambia sijui mimi sielewi kusema kweli ba mpenzi.
Baridi barafu. Sikiliza sasa misoropa hii hapa mampenzi. Mimi mwenyewe leo machala. Vuta sikio nielewe vizuri. Na shida na hawa, na shida na 20. Nataka niingie bondeni kidogo maana mzigo wangu juzi niliuagiza kutoka Morogoro umenasa pale Kibaha. Inabidi nikaugomboe. So unajua baadaye nataka niingie maskani nikakatekate niunga hata fungu la pili nilipie kikodi changu magetoni.
Umeanza sasa. Mbona mambo yako sasa hapa? Eh? Mimi sielewi bwana.
Usianze kuniambia mimi maneno hayo.
Wewe ulikuwa wapi? Mbona unakuja kama ufukuzwa?
Kwani kuna shida gani? Nimetoka huko kwenye mambo yangu.
Afu ninavyokuuliza naomba unijibu, mimi mumeo. Usinijibu unavyojisikia. Ulikuwa wapi?
Wewe, si nimekwambia nimetoka huko kwenye mambo yangu au unataka nikupe jibu gani lingine?
Okay. Nataka unijibu maswali nitakayokuuliza. Humu ndani nani kichwa cha familia?
Bwana, kama unataka kuongea wewe ongea. Sio unaniuliza maswali unaweka weka vituo, ongea unachotaka kukiongea.
Kwa nini unajichukulia uamuzi bila kunishirikisha? Unadiriki kumpigia simu mdogo wako anafunga safari anakuja nyumbani kwangu bila kunipa taarifa.
Kwani ana shida gani? Mdogo wangu kaja. Haya, ulipoenda kumchukua chokoraa huko mtaani ukamleta hapa, ulimshirikisha nani?
Wewe, hapa kwangu sio kwako. Kila kinachoendelea hapa lazima mimi nitoe ruksa. Hivi unanielewa nachoongea mimi?
Nisikilize wewe mwanaume. Yule ni mdogo wangu mimi na kaja hapa. Na yupo, tena yupo sana tu. Sikiliza, kama imekuuma kamchukua chokoraa mwingine mtaani, mlete hapa. Mbona unanichanganya wewe mwanaume? Yaani nishavurugwa na wewe unaendelea kunivuruga. Wewe.
Kuna kitu hapa sio bure.
Wifi yangu Chuchu, mbona nipita?
Wewe acha tu wifi yangu. Hapa nilipo nimevurugwa balaa. Usione kama nimekupita sijakusalimia, kama nimefanya makusudi. Sijafanya makusudi. Ni mambo tu mengi kichwani.
Haya. Lakini samahani wifi yangu, naomba nikuulize swali. Hivi ulishawahi kuona wapi mwanamke aliyepo ndani ya ndoa anatumia uzazi wa mpango?
Mbona unaniuliza hivi? Kulikoni?
Nimeona niulize hivyo kwa sababu toka umeishi na kakaangu sije kukuona hata kutematema mate au umemwagiza hata mtoto embe dukani. Yaani nakuona tu upo upo. Sasa hapo yani inaonyesha kwamba wewe unatumia uzazi wa mpango.
Hamna nola wifi yangu. Mimi hapa sio kama sitataka kuzaa, ila Mwenyezi Mungu bado hajanibariki kupata mtoto.
Miaka mingapi upo na kakaangu? Eh? Miaka karibu 4. Hata kutema mate hivi hata siku moja nikanyage kwako jamani nione jamani.
Vipi kwani? Mbona sikuelewi unavyonikazania? Kwani wewe ndo mume wangu? Wewe si wifi yangu? Alafu mimi na wewe hatujawahi kuvunjiana heshima hata siku moja. Sasa sielewi leo unachokitaka kitu gani? Sio nikuvunjie hiyo heshima. Kingine, kama unaona nimechelewa kubeba mimba, naomba ubebe mimba umzalie kaka yako. Si umenielewa? Unashtuka nini? Si umetaka mwenyewe? Kilikusibu nini uanze kuniuliza maswali ambayo yanapaswa kuniuliza kaka yako?
Mimi nimzalie kakaangu? Ah, wifi.
Alafu kingine, kama hauna mada za maana za kuongea na mimi, Naomba usiwe unanisimamisha kwa sababu nakuwa nina mambo mengi sana kichwani.
Hivi anijui vizuri eh? Yaani nitamtafutia kakaangu kibinti kimoja kizuri amazing. Yaani ambacho hata kikikaa mle ndani nikiingia kinang'aa. Yaani mimi namuuliza vizuri afu ananijibu jeuri. Ila anijui mimi Nola ni nani eh? Mimi ndo Nola. Hey, nitakuonyesha na hiyo jeuri yako kitakulamba.
Nisikilize Mwamvita mdogo wangu, nimekutumia nauli uje hapa ndani, kuna kazi inabidi tuifanye, na hiyo kazi tukiifanya kwa umakini, dada yako nitaendelea kuwepo katika hii nyumba. Tukipoteza hata sekunde moja, dada yako nimeangamia. Sasa ninachokitaka hapa, unisikilize mimi tu na usimsikilize mtu yoyote humu ndani. Shemeji yako akiongea usimsikilize, muheshimu tu, heshima yake mpe, lakini kumsikiliza usimsikilize.
Dada, kuhusu hilo ondoa shaka. Kama unavyonijua sinaga show mbovu, na kwenye familia yetu hatunaga ubabaifu babaifu. Subiri utaona tutakavyowakimbiza humu ndani.
Sawa, nakukubali sana. Nakumbuka hata yale matukio ya nyumbani tuliokuwa tunayafanya, na sasa hivi tuje tuyafanye hayo hayo kupitia yule mtoto mpaka apaone pachungu hapa ndani, akimbie yeye mwenyewe.
Afu dada, kitoto chenyewe ndo hicho hapo nilichokikuta hapo nje. Kitoto chenyewe hata kwenye kiganja hakitoshi, ndo kilikuwa kinakusumbua wewe. Dada, mi ndo nishaingia humu ndani, utaona utakavyokifanya. Mi ndo Mwamvita, mtu wa vita.
Mdogo wangu, unajua kimenihangaisha sana kile kitoto, ndio maana nimekuita wewe uje unisapoti.
Dada, we kuhusu hilo usijali, ondoa shaka. Mi ndo nimeingia humu ndani, utaona tutakavyomfanya.
Sawa, nakuaminia. Tufanye vile vile kama tulivyomfanyia Mama Salma pale nyumbani, akahama na vilago vyake, na hapa tumfanyie hivyo hivyo yule mtoto mpaka ahame, apaone pachungu. Subiri niende huko, maana shemeji yako yupo huko ndani.
Ah, sawa. We kitoto, njoo. Sasa nisikilize. Kuanzia leo ratiba za kazi humu ndani zinabadilika. Ukiamka asubuhi unatakiwa uwashe moto, uoshe vyombo, uchemshe chai na udeki nyumba yote hii. Ukishamaliza unatakiwa uje uniulize, shangazi, nifanye kazi nyingine ipi? Tumeelewana?
Ila shangazi, mimi natakiwa niamke asubuhi nijiandae niende shule.
Shule? Yaani ukitaka kwenda shule unatakiwa umalize kazi zote nilizokupatia mimi kwa wakati. Kama utazimaliza ndo unaweza kwenda shule, lakini la sivyo hamna kwenda shule.
Safi sana mdogo wangu Mwamvita. Nisikilize, naomba umwashie moto huyu mpaka akujue sura yako halisi, asikuone hivyo mrembo. Wewe sio mrembo, wewe una roho mbaya, sura mbaya. Sasa ifanye kazi yako kwa umakini. Huyu kinyago huyu nataka akimbie hapa ndani, atokomee huko, asirudi tena.
Dada, si nilikwambia usijali.
Sawa, natoka mara moja, nitarudi mida mida. Mume wangu, kuna nini? Mbona unarudi saa hizi?
Kuna dharura imetokea
Dharura gani?
imesababisha nirudi mimi nyumbani hapa. Kwa hiyo Ila safari nitaenda kesho. Na kingine, kuna utaratibu nataka nimpatie shemeji kuhusu mazingira hapa ndani. Shemeji, hapa ndani kidogo kuna utaratibu nataka nikuelekeze. Unamwona huyo? Hapa ndani kuna watoto hao wawili. Kuna Sikujua pamoja na Kidawa. Hawa watoto kwa ujio wako wewe natamani kuona kuna mabadiliko humu ndani. Nataka kuona wakiishi kwa furaha, upendo, amani tawala. Sijui unanielewa? Hususan huyo mtoto humu ndani kidogo anaishi kwa mashaka mashaka. Sasa nataka kuona furaha yake ikisimama vizuri. Asijutie wewe kuwepo humu ndani. Ukifanya hivyo utanifurahisha. Ni hilo tu. Iko hivyo tu.
Mwamvita, natoka. Hakikisha kuku hawali mchele.
Nipo chumbani.
Sasa sikia, ole wako umwambie babako kitu chochote kile, utanijua mimi ni nani. Haya, tangulia jikoni ukafanye kazi zangu mdogo mdogo.
Shika.
Bibi, naomba unisamehe.
Hakuna cha kukusamehe hapa. Shika kibegi chako hicho, haujakuja na kitu chochote humu ndani.
Hamna bibi wangu Masoya, naomba unisikilize na kuelezea kila kitu kilichotokea. Yaani naomba unisikilize, tuingie ndani tuongee mume wangu.
Umeshachelewa. Hakuna neno lolote utakaloongea mimi nikakuelewa. Kwa sababu yani unaongopa kabisa una mimba, unaniongopea mimi una mimba yangu.
Yaani nakwambia,
Mimi nahangaika natumia gharama zangu, kumbe unataka tu nikupangie. Sasa umeondoke na kitu chochote. Ulikuja na kibegi hicho kina nguo zako mbili, unaondoka nazo.
naomba basi unisikilize babangu. Mimi nitaenda wapi? Ile yenyewe ngumu, mimi nitaenda wapi?
Wewe umesema umefiwa. Umeondoka hapa kabisa, kumbe umeondoka hapa umeenda kwa shoga yako. Mimi nimemtuma mtu akufuatilie, ameniletea paka ushahidi wa video. Umekaa eti bado plan B, sijui kufanya. Sasa kabla hiyo plan B haijanikuta mimi. Mimi naanza na plan A. Chukua kile ulichokuwa chako uondoke. Sitaki kukuona tena, usababishe nikaja kufanya kitu ambacho dunia mzima ikaja kunilaumu. Tena naingia ndani. Nikitoka nikikukuta hapa, haki ya Mungu unanipa kesi, nenda jela kwa ajili yako. Mpumbavu wewe. Nisikukute hapa.
Mwamvita, hem, njoo mara moja. Njoo na Sikujua wewe. Shemeji yangu. Sasa hapa kidogo na mazungumzo na wewe. Sawa eh? Ehe. Nahitaji unipe sikio lako kidogo unisikilize kwa makini. Najua kama dadako ashakupa utaratibu wote ndani ya hii nyumba. Ashakuelekeza kila kitu, si ndio? Sasa na mimi nataka nikupatie utaratibu. Cha kwanza nataka nikufahamishe kuhusu huyu mtoto. Huyu Sikujua ni mtoto wangu mimi. Umeelewa? Ehe. Ninahitaji kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo, ninahitaji kumuona akiwa na furaha.
Yaani huyu ndo furaha yangu mimi ndani ya hii nyumba. Huyu mtoto asipokuwa na furaha, hii nyumba haina furaha. Sijui umenielewa? Kitu kingine, sitapenda au kusikia kwamba huyu mtoto kuna kazi anapewa humu ndani. Kazi ya aina yoyote ile. Kazi yake alionayo huyu ni moja, kama si moja mbili. Kula na kwenda shule. Sijui unanielewa? Ikitokea nikabaini au nikagundua kuna utaratibu mwingine unaendelea humu ndani, unazunguka kimya kimya, alafu nikabaini ni wewe unahusika shemeji au dada yako, kikweli humu ndani amani itatoweka. Kwa kiufupi, jinsi wewe utakavyokuwa unaishi kwa furaha, na nataka huyu mtoto naye aishi kwa furaha hivyo hivyo. Sikujua. Sasa hivi tutakuwa tuna huyo shangazi yako humu ndani. Sawa? Ehe. Usimuogope. Sawa? Chochote kitakachoendelea humu ndani ambacho sio kizuri, usiogope kuniambia. Ila humu ndani usifanye kazi ya aina yoyote ile tofauti na wewe kula na kwenda wapi? Umenielewa eh? Ambatana na mwenzio Kidawa kwenda shule. Nisikukute unafanya kazi humu ndani. Na nisikute amekupa kazi mtu yoyote, awe mama yako awe huyu hapa, wote sitaki wakupe kazi. Waambie mimi baba ameshakataa nisifanye kazi aina yoyote. Umenielewa? Shemeji, nadhani tumeelewana. Ikitokea ukaenda kinyume na nilichokuelekeza, wewe itabidi urudi nyumbani. Umeelewa eh? Yaani ikitokea umeenda kinyume na nilichokueleza, wewe itakubidi urudi nyumbani. Yalikuwa ni hayo tu, mimi natoka kidogo, nitarudi jioni, sawa?
Wewe sikiliza, ole wako mwambie babako kitu chochote kinachoendelea humu ndani, tauchoma moto huo mdomo wako. Haya, nenda kakoleze moto.
Mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia.
Kwa ndo hivyo mwanangu Bobo. Yule du baada ya kujua kila kitu, si unajua? Mimi nikabidi nianze mchakato wa kumfuatilia. Dakika za mwisho namkuta na bahasha yake. Si unajua zile kuna kidogo fulani hivi. Namkuta magetoni kwake yani, si unajua? Mimi nikamchukua pale mkuku mkuku mwanangu, nilipofika naye nyumbani. Sijataka mambo mengi yani. Mimi nikabidi ile nimtimue tu aende zake.
Unajua sasa madam, mimi Masoi huwa nashindwa kukuelewa kitu kimoja. Hivyo moyo huu unautoa wapi? Unawezaje? Unawezaje kumfuga beach boy mweupe alafu akae na mama mtu? Alafu one time moja kabisa unakuja maskani Digala, nipo muni wako najua. One time moja waga sije kupindisha. Kama unaona kinyonge mtaani umeshindwa kuua, unajua kabisa one time moja mimi na wewe ndo mimi na wewe. Wewe ndo mimi, mimi ndo wewe. Mtu akipima lazima tumpimie. Hasa mwanangu, one time moja unakuja kuniambia mazingira gani, jinsi gani na kwa ukamu. Hebu nisikilize. Mimi yule mama mtu nataka kumrudisha Omboi. Kwa sababu summertime lile jitu mwanangu, lile jitu kazi kazi, mimi nilikuwa nalikubali shendere langu lile shemela. Fanya mchongo, mtafute miabonga arudi home.
Sasa unataka kunichanganya mimi kitu kimoja Bobo. Nimemtimua, sema hapa nina mpango tu wa kumtafuta mke wangu, si unajua zile.
Ba mpenzi, ina maana usikia au?
Amesikiliza.
We vipi?
Ha? Vipi nini sasa? Wewe umekuja kukaa huku, mimi uniacha nyumbani peke yangu. Wewe unategemea nini? Mimi nimekuja kuchukua mpenzi wangu, nimekumisi.
Nilikwambia nini kuhusu kufunga maskani? We kichwa chako kigumu.
Huwezi kunielewa mimi mwanaume nikiwa nazungumza kwamba usifunge tena maskani hapa, usikanyage kabisa maskani hii, usitie mguu maskani. Nisikilize cha usiku. Wewe kama unaanza kukinzana na akili zangu, naomba uniambie mapema, kwa sababu mimi nimeshakukataza kuja maskani. Sisi maskani huku tunakimbizana na mbwa, mara tukwepe migambo, mara hivi, ndio maana tunaamua kukaa porini kama hivi. Michongo yangu yenyewe unaijua ni hatari. Unakuja kuja maskani kufanya nini? Hasa kunimisi ndo uje, una simu, unashindwa kunivutia mkonga. Ujue mimi sipendi hizo dharau cha usiku. Cha usiku sipendi zeshen. Mimi sipendi mapepe.
Dharau za kitu gani bwana ba mpenzi? Wewe umekuja kukaa una kazi yoyote hapo unachokifanya hapo unafanya nini sasa hapo? Twende nyumbani bwana, nimekumisa bwana mpenzi wangu bwana nini? Unachoka hapo unakaa kitu gani sasa? Kuna kazi pale amana pale?
Nisikilize. Mimi sina tabia za kuvutwa vutwa kama ng'ombe. Tangulia maskani, mimi nitakuja nikimaliza serenge zangu. Alafu hizi tabia za kunipinga pinga mimi ujue sitaki. Tembea, vuta ndara.
Niende wapi sasa? Tuondoke wote nyumbani jamani, niende wapi?
Napingana. Unanipimia? Unataka kunijua? Toka. Kwa Masoya. Haki ya Mungu walayo ujue mimi mchongo kamiwa sifagili. Hasa mchumba anatoka magetoni ananifuata paka maskani muda wa kusebenza kama anakuja kuniambia michongo yako ni mimi si kweli balia.
Ah, unajua anake kukumisi si mpenzi wake. Asa unaona mwanangu? Asa kipengele hapo kwa Belinda kitu kimoja. Kinachoniumiza mimi kichwa. Umeona udogo nilokutana naye na yule chula. Nishakutana naye na mama mtu. Alafu mixa mama mtu kwambia mimi mpenzi wangu achana mimi sijui na nini, kanitolea fire kibao mwanangu. Kisha hapo na yule mtoto. Alafu baadaye tena kuja kukutana na huyu du, yani mpaka kichwa kinauma.
Kwa balia Masoya, unataka kuniambia kuna masela wapya weupe wameingia mtaani kwetu? Amemchukua shemeji mdogo, kamchukua mke wetu mkubwa. Yeye ndo anajikuta namba, anajua kusoma chafu tatu, anajua kutusebenzea mtaani kwetu. Alafu mwanangu unacheka cheka. Tondoke mtaani kwake tukamchukue shemeji tumtie begani tumrudishe Omboya tutolee dongo.
Sema nini? Nikushauri kitu kimoja mwanangu. Umeona kwa tunapokwenda, hata kama tukimkuta yule dogo tusimletee mbaya yoyote. Si tumteke mama mtu turudi nayo kama kuna uwezekano. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Pale tunakwenda kwenye mji wake huyo. Tukileta noma yoyote, yani anaweza kuja kutafuta sababu yoyote, yani kesi yoyote, afu mambo akaja kuwa mengi.
Ah, haina unyonge, haina unyonge. Mimi nikifika pale naamsha. Siwezi kukubali mwanangu. Yaani achukue jiko la kwanza, achukue jiko la pili, alafu tufike tuchekecheke naye. Tumefunga naye ndoa sisi beach boy.
Mimi sisemi hivyo labda kusema labda naandafia namuogopa. Hamna.
No.
Yaani mimi nataka tutengeneze tukio ambalo halina ushahidi. Halina ushahidi.
Masoya, natuliza sikio ili unipangilie nikuelewe, lakini kuhusu kutia huruma ugenini na kuaga fedhea kila siku twenzetu, ila lakini mimi mwanangu mchizi boy akileta za kuleta na chamba, mimi namkata sikio.
Baridi.
Mimi namkata sikio.
Chuchu shoga yangu. Yaani hapa nilipo sijui hata nielekee wapi. Yaani bwana mkubwa kawaka. Kajua kila kitu nilichokifanya. Yaani hapa hataki hata kuniona. Hata sielewi nifanyeje. Na nilipokuwa nakimbia kimbia tulipotoka kule kanikuta na bwana mtu. Simjui hanijui. Huyo mkaka tu alikuwa anataka kunisaidia. Kajua natoka naye. Oya, kiliwaka. Yaani ndo kabisa nimechanganya mtu. Nisikilize Nice. Mimi kwa sasa hivi sina msaada wowote na wewe. Si umenielewa? Nakumbuka mara ya mwisho nilikuambia nikikupa ushauri wangu naomba utendee kazi vizuri. Sasa umeabananga. Kwangu sikutaki. Si umenielewa? Kwa sababu niseme nikuchukue uje kwangu. Mimi mume wangu muda wowote anarudi. Haya, utalala wapi wewe? Tutalala chumba kimoja wewe na shemeji yako? Hiyo kitu haiwezekani na hakitakuja kuwezekana. Si umenipata? Mimi sasa hivi cha kukushauri wewe, naomba tu uende nyumbani kwenu. Na huo ndo msaada wangu wa mwisho kwako. Shoga yangu, nitaenda wapi udugu wangu? Yaani unanichanganya kabisa unavyonielezea. Basi naomba hata unisaidie, basi nipe hata wazo lingine ndugu yangu. Wewe nisikilize. Usiniambie mimi habari zako wewe umechanganyikiwa. Hapa hamna mchanga wala mchele. Kama nilivyokuambia. Naomba uchukue vilago vyako uondoke kwenu.
Kwa sababu wewe mwenyewe ndio umeatilinganya. Wewe mtoto wa kike unashindwaje kumwendo mwanaume eh? Anakushinda mwanaume wewe kwa plani? Oh, wewe vipi wewe? Tusipotezeane muda, kwa heri.
Chuchu rafiki yangu.
Chuchu yo bongo.
Nafanyaje mimi jamani?
Wewe unadhani leo mimi nitakuogopa? Sikuogopi, sikukimbii. Geuka kuwa chatu, kuwa simba, kuwa chui, sikukimbia hata mara moja.
Kiwembe, unatakiwa urudi nyumbani sasa hivi. Kuna jambo litatokea ambalo sio zuri.
Wewe mtoto wewe, usinifikiri mimi mjinga. Nikianza mambo yangu na wewe ndio unaleta ya kwako. Sasa nisikilize, sikuogopi kwa chochote, na safari yangu naenda. Mpuuzi nini?
Hilo jambo linaweza kuharibu ndoa yako.
We vipi wewe?
Mbona humu ndani sipaelewi? Mi siwezi kukaa humu, bora niende mtaani kaendelee kuokota makopo, maana nikikaa humu ndani sipati amani. Ningekuwa naokota makopo ningekuwa na amani. Nimekuja tu humu ndani nakula vizuri, lakini amani siipati.
Mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani.
Sikujua. Sikujua. Ina maana huo moto bado? We sikujua. Yaani mtoto bado hajakoleza moto na nimemwambia ukoleze. Sasa atakuwa ameenda wapi? Na leo lazima ataukoleza tu. Na mimi siwezi kushika mkaa, naweza nikajichafua. Na akirudi atanijua vizuri mimi ni nani.
Mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha.
Wewe tena umeamua kuja hadi nyumbani kwangu ndugu yangu. Hivi unadhani siku ile mimi pale nilikuogopa? Mimi sitaki tu masuala ya ugomvi. Kwa mimi ninachokuomba, naomba uondoke ndugu yangu.
Sikiliza mtoto mzuri. Mimi sichakufuata wewe hapo, sio unaanza kuongea naye kisa upombelea mwanamke ukajiona ile na uonekane kipande cha mwanaume. Sikiliza, sichakufuata wewe, ujue sio wako kabisa. Ila ukiushobokea ndo atakukuta makubwa. Mimi nimemfuata mke wangu na mazungumzo na mke wangu. Ila ukijifanya tu wewe ndio upo kimbele mbele, yatakukuta makubwa. Hatujakuja kwa ajili yako. Huyu vipi officer huyu?
Kwa huko nyumbani kwangu afu unatamba yani. Ha? Mechi za ugenini yani unaenda ugenini afu unatamba ni fresh. Nisikilize. Wewe ulipopita mimi mwenyewe nishapitia sana mzee. So unanitisha tisha. Nitakufanya kitu cha ajabu sasa hivi. Sio kama nakuogopa. Oa, sikuogopi mzee. Sasa endelea kuongea hivyo hivyo unavyoongea. Nitakuharibu.
Oa.
Oa.
Masoya. Hizi dharau ujue summertime kufuga fuga kucha ambazo huwezi kuzipaka rangi, mwisho wa siku zinakuja kukatika ukikanyaga jani. Hasa nini mtoto mweupe kishangingi anaanza kukutambia? Wewe unampiga kichwa cha juu.
Oa, sikiliza kwanza, mimi wewe subiri mwache kwanza. Oa mdogo wangu. Kila mtu anayetaka sifa mbele ya mwanamke siku zote anaumiaga. Sitaki kukutema kubwa ujue. Kwanza ningekuangalia mtoto wenyewe mrembo ujue.
Ona sasa unadifana kelele kibao, umeguswa kidogo ushaanza kuchuruka churuka damu. Mtu unapaka paka kaloleti za dada yako, mtoto mrembo unafanya nini? Sikiliza, mimi nimekwambia mimi nimemfuata mke wangu. Na maongezi na mke wangu.
Oa wewe, unachukulia simple. Ah, mimi siogopi mtu mzee.
Sasa ugopi mtu umeguswa kidogo ushapasuka, juisi inaanza kutoka ulivyokuwa mrembo, unapaka kaloleti za dada zako, ukiguswa tu mikono ya kiume.
Wewe Masoya. Kwani shida nini? Umeamua kunifuata mpaka kwa mpenzi wangu sasa. Unakitaka kitu gani?
Sikiliza Belinda. Wewe mimi mke wangu ujue. Kama unaniambia una mpenzi wako, hamna noma, kwa sababu mke wangu mimi sitakupa talaka, hata mpenzi wako atakuwa mpenzi wangu. Yaani mimi wote nina uwezo wa kuamudu, kwa sababu wote mmebarikiwa uzuri. Nina uwezo wa kuamudu.
Kumbe inauma eh? Wewe ushasahau kwamba uliniletea mwanamke mpaka ndani? Hmm? Kwamba mimi nilikuwa siumii, kwamba sina moyo. Wewe ndio inakuuma sana kuwa na huyu eh? Sasa sikia nikwambie. Naona mmekuja hapa mnataka shari, mnataka kupigana. Sisi mambo hatujazoea. Tunataka tu relax, tu enjoy na mapenzi yetu. Sijui umenielewa? Kwa wewe nenda kwa mwanamke wako ulompa mimba. Wewe una shida sana ya mtoto. Mimi sina uwezo wa kuzaa. Mimi ni mgumba. Kwa nenda kwa mwanamke wako ulompa mimba. Mimi nimesema sitaki. Huyu anayependa wanawake ambao ni wagumba ndo kashanichukua. Sijui umenielewa?
Wewe wema mzuri, wema mzuri. Usituone sisi kama malofa, tumetoka huko mbali, tumeaja kusebenza ishu zetu, tunakuja kubonga nona tuimbia imbia tarabu. Hebu njonge na muni wangu.
Oa wewe.
Wewe.
Wewe sikiliza, achana na. Kwa tunaondoka tuondoke.
Sikiliza mwanangu. Nikubebe unatembea mwenyewe.
Tuondoke tu mpenzi, achana nao.
Muoneshe kubwa gani kubwa gani ngapi?
Hizi dharau mwanangu.
Sikiliza nikwambie kitu, muone yule mtoto. Yule mtoto mtafutia tukio ambaye halina ushahidi ndani yake. Yaani nimeshamwambia tunamfurahisha. Yaani tunamtafutia tukio ambayo halina ushahidi ndani yake. Tuenzetu.
Nisikilize. Unatakiwa tumfunde bila kuomba.
Au sio?
Kanya benki alafu benki yenyewe na vioo, watu wanabomoa, wanavunja, wanaiba mali za watu. Shipapi mweupe kabisa.
Tujiche.
Wewe, kwani mara ya mwisho ulimpa kazi gani?
Ah, dada, mimi nilimwambia koleze moto na nilivyotoka nje nakuta jiko hapo, yeye hayupo.
Unajua yule mwanaume anagubu sana asipomkuta yule mtoto.
Sasa dada, tunafanyeje?
Hapa inabidi tukamtafute kabla bado hajafika.
Vipi? Mbona mmekaa kihuzuni huzuni? Kuna shida gani?
Sikujua huyo ameondoka, sijui ameenda wapi.
Sikujua ameondoka, ameondoka ondoka vipi yani?
Mimi sijui, mimi nilienda huko kuzurura mambo yangu, narudi hapa simkuti.
Wewe isiwe umemfukuza tena. We mwanamke wewe, isiwe umemfukuza tena.
Shemeji, mimi nilimwagiza gengeni afate nyanya na tokea muda ule.
Mimi sijui, mimi nilienda huko kuzurura mambo yangu, narudi hapa simkuti.
Toka nilikwambia nini? Nisikilizeni. Nyinyi wawili nyinyi, sitaki kuwaona hapa. Ninachokitaka, tokeni hapa, hiyo miguu yenu muitoe hapa. Mkirudi hapa mrudi na sikujua. Nimesema hivi, mtakapogeuka hapa, mgeuke na sikujua. Tofauti na hivyo, mkimkosa hapa msirudi. Hivi nyinyi mnanijua vizuri eh? Afu wewe mwanamke wewe ndo unamwambukiza shida huyo eh? Nimeondoka mimi hapa, nimeacha utaratibu vizuri. Sasa hivi mnaanza kuniambia habari za gengeni, sijui ameondoka, sijui. Oya. Haya, sitaki kuwaona hapa.
Wewe mwanaume, mbona unapenda kuwa hivyo wewe? Kaenda gengeni na yule ameshazoea kuwa chokoraa. Huko pengine amepitia huko anaokota michupa chupa yake huko.
Nenda kanitafutie chokoraa popote pale utakapomuona, unirudishie chokoraa wangu. Haya, toeni hizo sura zenu hapa. Toka!
Twende tukalitafute hilo litoto lake, maanake lina mambo ya makusudi. Kwa muda wote anajua huyu atakuwa mkali. Sasa subiri, tuondoke.
Waone. Hao maibilisi wawili ndani ya hii nyumba, kudadadeki. Mtoto atakuwa ameenda wapi sasa?
Wewe nani Belinda? Wewe onana tu na mumeo. Mkae chini muyazungumze muyamalize kwa sababu unaona pale wamekuja wawili. Asiku amekuja kikosi cha mizinga. Asiku ndo amekuja 26 sijui 45 anajiita ndo amekuja pale. Mimi nadhani nitabaki kuwa mzima. Ah, mamangu wewe una naye. Mume wako wewe una naye kabisa, ongea naye. Ah, mimi tunakuelekea bwana hii kazi. Ah, mimi ni kama jeshini tu. Nikiretire nimeretire. Ah.
Yaani umenifurahisha. Yaani nimefurahi mpaka nimefurahi tena yani. Yaani umejua kusimama kama mwanaume, sio kama siku ile ulikuwa na umauma na ngata meno. Yaani leo umesimama kama mwanaume, umeonyesha wanaume wako. Nimependa. Yaani kazi unaiweza. Kazi babangu. Ah, kazi unaiweza. Nimepata mtu. Umejua kuwachezesha? Yaani umewachezesha mpaka mwenyewe nimesema eh. Alafu nikwambie kitu kingine. Mimi sio kwamba mume wangu simpendi. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa tunaofanya huu ni mchezo. Mume wangu nampenda sana tu, ila ninachokitaka mimi nimkomeshe mume wangu. Nataka aumie, tena aumie zaidi nilivyoumia mimi. Na ajue thamani yangu mimi iko wapi. Maana mwanzo alikuwa ananiona kama takataka, ananitukana na kunidhalilisha. Kwa mimi sio kwamba muda mwingine napenda kufanya hivi, hapana. Ila nataka nimkomeshe tu, hajue maumivu yake yako vipi.
Sawa. Wewe unadhani yule jamaa pale angetoa panga pale ingekuwaje? Ila fresh tu. Mimi kishindikana. Ah. Mimi naaga mashindano tu. Kwaga mashindano sio dhambi.
Ah, dada mimi kwanza mimi nishachoka hapa. Wewe tumezunguka muda wote huo afu mtu mwenyewe hata hatumuoni. Ah, mimi nimechoka bwana. Afu jua lote hili kali. Mimi naomba bora tu turudi nyumbani.
Wewe tuwe tukatafute huyo mtoto. Chanzo cha kuondoka ni wewe. Alafu saa hizi unachoka choka tu. Unajua tukirudi nyumbani bila mtoto kutakuwa na vurugu gani wewe?
Ah, mimi nimechoka. Sasa dada wewe uone jua lote hili. Ah, mimi nimechoka bwana.
Wewe acha kujilegeza wewe. Hapo umekuja kufanya kazi gani? Nimekupigia simu uje ufanye kazi gani? Si uje unisaidie mimi. Sasa hapo unafanya kazi gani? Unafanya kazi ya kulegea legea tu. Wewe mpuuzi, twende huko.
Kiwembe. Kulikoni tena, mbona mnazozana njiani?
We acha tu, mambo juu ya mambo. Hapo unapotuona tunamtafuta huyo chokoraa. Kaondoka nyumbani. Sijui ameenda wapi na babake ndo kashachalala huko.
Da, poleni sana. Na alitoka saa ngapi huyo mtoto?
Mimi basi najua nilimwacha na huyu mdogo wangu. Nikaondoka zangu nikaenda mishe, narudi bibi huyu ananiambia amuoni.
Du, huo mtihani aisee. Mimi hapa sasa hivi kuna sehemu naelekea na hiyo sehemu ina umuhimu sana. Ingekuwa haina umuhimu ningewasaidia kumtafuta huyo mtoto. Na kingine, huyo mtoto wala hata simfahamu. Sijawahi kumuona hata siku moja. Namsikia tu chokoraa chokoraa, ila sijawahi kumtia machoni mwangu. Labda ningekutana naye huko njiani ningewapigia simu, ila ndo simjui.
Haya bwana, haina shida. Sisi subiri tuendelee kumtafuta. Alafu tukishampata huyu mtoto nitakutafuta tuongee mimi na wewe. Si unajua tena baada ya kututokea yale mambo hatujaonana mimi na wewe.
Basi sawa, hamna shida.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza.
Natamani kuipata amani, moyo wangu upate furaha.
We mtoto, we mtoto, we mtoto, una nini wewe?
Natamani kuwaona wazazi wangu.
Wewe shida nini? Mbona umedondoka hapa?
Nasikia kizunguzungu, njaa inaniuma, tangia asubuhi sijala.
Una njaa? Maskini wewe, pole sana mdogo wangu. Vipi, kwenu wapi?
Mimi sipajui nyumbani.
Kwenu upajui?
Ndiyo.
Sasa itakuwaje upajui kwenu mdogo wangu?
Na huku umetokea wapi? Huku umetokea wapi? Mbona unaniangalia tu haunijibu? Ila okay, itakuwa hiyo njaa hiyo ndio nakusababishia mpaka usinijibu kitu chochote. Basi kwa sasa hivi twende kwanza kwangu nikakupatie chakula ule, alafu nieleze vizuri.
Mimi siwezi kwenda kwa watu. Kama una hela hapo nipe nikanunue chakula.
Kama hutaki kukaa kwangu, twende basi hata ule, ukimaliza utaondoka.
Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa mtaani, naitwa Chokoraa, nakosa amani, furaha imenikimbia, nilimtegemea bibi, Mungu kamchukua.
Mtoto atakuwa wapi? Mungu wangu. Mwenyezi Mungu, mlinde huyu mtoto kokote aliko, asikutwe na baya. Sikujua uko wapi mwanangu? Kitu gani kimekukimbiza nyumbani? Mimi namuona wapi sasa?
Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu.
Mbona mmerudi nyewe wenyewe? Mtoto yuko wapi?
Mume wangu, huwezi amini, nimemtafuta huko kote hata sijamuona. Kwani hapa nyumbani hajarudi?
Angekuwa amerudi ningekuuliza. Eh? Angekuwa amerudi ningekuuliza? We Kiwembe, wewe na mdogo wako mnachezea akili yangu, si ndio? Nakuulizeni, mnacheza na akili yangu eh? Nauliza tena, sikujua yuko wapi.
Hatujamuona, tumetembea huko kote, na ili jua linavyowaka mume wangu, tumezunguka mpaka vichakani, tumefika kwenye majumba mabovu, hayupo.
Sikiliza, wewe na huyu mdogo wako kuna mission mnaifanya, alafu mimi naifahamu. Mmekaa chini, mmetengeneza kamati ya kuhakikisha huyu mtoto humu ndani anatoweka na anaikosa furaha, si ndio?
Jamani mume wangu, ningekuwa nafahamu mimi alipo, ningekuwa namtafuta najua lote hili. Alafu kwa nini unapenda kunionea sana? Yaani huyo sikujua umempa kipaumbele. Kuna tatizo gani?
Nisikilize. Kila kitu mlichokipanga mimi nakijua. Siku hiyo amefika mdogo wako, ulianza kumpangilia utaratibu wote wa humu ndani. Nikawa nawasikiliza kila kitu. Oh, muhakikishe, sijui tuhakikishe huyu mtoto humu ndani tunamkomesha, tufanye sijui kama nani mlivyomfanya. Kwa hiyo umelipa pesa aje mdogo wako hapa ndani kwa ajili ya kumnyima amani mtoto. Kwa ajili ya kumnyima amani sikujua. Wewe mwanamke una roho ya aje? Kwa hiyo ndio maana nasemaje, wewe unafahamu wapi alipo mtoto, usitake kunipanda kichwani. Wewe shemeji, ulikuja kunisalimia au ulikuja kumnyanyasa mwanangu hapa nyumbani?
Shemeji, mimi mbona unanionea bure? Mimi sijafanya kitu chochote. Na hata mtoto mimi sijamfanya chochote, ameondoka tu mwenyewe.
Kwa hiyo nyinyi mnaona mimi mjinga eh? Mnaona mimi taila. Sasa nisikilize. Natoa kauli kama mkuu wa kaya. Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, kukipambazuka kesho, mpe nauli mdogo wako arudi nyumbani. Sitaki kumuona hapa. Umesikia? Urudi nyumbani. Sitaki kukuona hapa. Wewe narudia tena. Arudi wapi? Arudi nyumbani, sitaki kumuona hapa. Alafu wewe sasa ninataka kumuona sikujua amerudi hapa ndani. Tofauti na hivyo, na wewe ndoa yako inakufa.
We mwanaume unapenda kunionea sana. Sasa hapa mdogo wangu amefanya nini? Huyo sikujua ameanza leo kutoroka. Humu ndani katoroka mara ngapi? Mpaka mdogo wangu aonekane leo yeye kahusika. Sikiliza, mdogo wangu hapa aondoki.
Yaani wewe hujui yule mtoto mimi namthamini vipi? Hujui? Wewe hujui yule mtoto ana thamani gani kwangu? Yule namchukulia kama mwanangu, yule namchukulia kama binti yangu, ndugu yangu. Hana wazazi. Wewe mwanamke unashindwa kumpenda, unashindwa kumjali. Mbona mimi naishi na Kidawa humu ndani sijawahi kumbagua? He. Unaniongezea familia, unakuja unatoa mtu abaki mtu. Sasa shemeji, sitaki kukuona hapa ndani. Sasa naanza na wewe, unafuata wewe, anamaliza Kidawa. Ukitaka usalama humu ndani, nataka nimuone Sikujua amerudi. Sitaki maneno. Blali fuku wewe. Mtu akikutazama na unayoyafanya hata mwendani kabisa. Mtoto amekufanya nini yule? Anakula chakula cha aina gani cha kiasi kwamba wewe unashindwa kuvumilia? Ina maana yule mtoto anakunyima amani humu ndani. Ni nini ambacho amekubana? Upati mahitaji wewe? Huli, huhudumiwi kama mwanamke. Mtoto mdogo kama yule anakunyima vipi amani humu ndani? Kila siku vita, kila siku vita na mtoto. Wewe namtaka Sikujua humu ndani arudi. Na wewe tena, wewe ndo chanzo cha huyu mtoto kuondoka hapa. Tangu ulipofika tu niliziona dalili kabisa. Nimemaliza.
Mdogo wangu, kumbe siku ile alikuwa anatusikia.
Asa dada, mimi najuaje hapo? Mimi sijui bwana.
Sasa hapa mdogo wangu haina jinsi, inabidi tu urudi nyumbani, alafu haya mengine nitamalizana nayo mimi mwenyewe. Subiri niangalie hili nalisolve vipi. Nikishamaliza hili nitakutumia nauli, utakuja. Sawa? Usiwaze, cha mtoto tu huyu kwangu. Twende kwanza tukapumzike, asituumize kichwa hiki kitoto.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka.
Sasa mtoto mzuri, nisubiri hapa hapa, naenda kujisaidia mara moja, afu kisha tukanunue mboga tukapike nyumbani tule. Sawa?
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Usiondoke, nisubiri hapo hapo. Umenielewa?
Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini. Umekuwa mbali na mimi.
Sasa mtoto atakuwa ameenda wapi jamani? Si nimwambia nisubiri hapa asitoke na kuja. Jamani, ila watoto wengine hao, yaani nataka nimpe msaada lakini sasa basi utakuwa ameenda huku au huku.
Sasa hapa nitafute mfuko, niokote makopo, nikauze, nipate hela ya kula.
Wasikujua unaenda wapi?
Naenda mtaani kuendelea na maisha yangu.
Unatakiwa urudi nyumbani sasa hivi.
Kwani wewe ni nani? Na mbona unanizuia safari zangu?
Mimi rafiki yako Kibatari. Huko unapoenda ni hatari. Unatakiwa urudi nyumbani sasa hivi.
Mimi nyumbani sirudi. Nikirudi mateso yanazidi. Bora nirudi zangu mtaani kaendelee kuokota makopo.
Wasikujua yule dada aliyomkimbia alikuwa anataka kukusaidia, lakini wewe umemtoroka. Huko Kuna hatari sana. Unatakiwa urudi nyumbani sasa hivi.
Rafiki yangu Kibatari, bora tu urudi nyumbani, mimi niache na maisha yangu. Bora nirudi mtaani nikaendelee kuokota makopo, lakini kurudi nyumbani sahau.
Mimi yatima, sina msaada, naumia, naumia mama.
Yaani ulivyotulia hapo kama mtu kweli. Sikia Masoya, kilichonileta hapa kwako ni kitu hicho kimoja. Ni marufuku kukanyaga kwa mpenzi wangu, na hivyo vitisho mnavyompa iwe mwanzo na mwisho. Sitaki mwe mnamsumbua mpenzi wangu awe anakaa hana amani. Sijui umenielewa Masoya?
Sasa Belinda, mke wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ujio wangu pale haukuja kwa nia mbaya, na mimi sitakuja pale kwa ushari. Ningekuwa nataka kumzuru au kumfanya kitu chochote yule mtu nilokukuta naye, mimi ningefanya na usingeweza kunizuia, isipokuwa ujio wangu pale ulikuja nia na mazumuni tukae tuzungumze, mke wangu, urudi nyumbani. Hilo ndo lilonileta pale.
Sikia Masoya, ungekuwa unataka amani ungekuja vizuri. Umekuja na mwenzio kishari, mwenzio kamvamia mpenzi wangu na kuanza kumpiga. Sitaki na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga pale. Kwanza wewe una mwanamke wako wewe na ana mimba. Kwani vipi, mbona tunasumbuana?
Belinda, mbona mwanamke unayemzungumzia mimi nimeshaachana naye? Na ndio maana nakufuata mke wangu na kubembeleza ili urudi nyumbani tuendelee kuishi maisha kama mwanzo. Hiyo ni mistake imetokea. Tuna uwezo wa kukaa chini tukazungumza tukapata mwafaka, na sio wewe kuvifanya hivyo unavyovifanya. Ila maana mimi nikifuatilia kwako inakuwa ni kero, si ndio?
Kumbe mshaachana huko, mshabananga huko, ndo unanikumbuka mimi Belinda. Belinda leo hii ndo wa thamani eh? Hakuna kilichobadilika kwangu babangu. Mimi ni tasa, nitabaki kuwa tasa. Hata nikirudi kwako sina uwezo wa kukuzalia babangu. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo wewe baki na maisha yako na mimi nibaki na maisha yangu. Nishakwambia sasa hivi nina mtu wangu, mbona nina maisha yangu hutaki kunielewa?
Kumbuka wewe ni mke wangu. Alafu isitoshe mimi sijakupa talaka, sijakuacha Belinda. Na ndio maana unakutana kuhangaikia ili nipate suluhu. Yule ni mchepuko tu, atabaki kwa mchepuko na hana thamani yoyote. Nimegundua nilipokosea wapi, na ndio maana nikaona hata nimfukuze ili mke wangu urudi tuishi kwa amani. Na kama unaona ngumu kuzungumza sisi, basi twende hata kwa mama tuone tunalimalizaje hili tatizo.
Mama gani huyo? Mm? Huyo mama anayemsemea wewe twende kwa mama, mama gani? Mama huyo unayemsemea wewe hapo ni mama yangu mimi. Wewe hakuhusu. Na nilikuomba tangu mwanzo, mme wangu twende kwa mama tukayazungumze tuyamalize. Mme wangu kila siku ulikuwa wimbo wa taifa kwako, lakini ulikuwa unanijibu shiti. Hapa nje ya kizingiti chako cha mlango uliniambia kabisa huyo mama ni mama yako wewe, sio mama yangu mimi. Ulinijibu hiyo kauli, nadhani unaikumbuka. Kwa hiyo huyo mama ni mama yangu mimi, wewe hakuhusu. Tafuta kwenda kumshtakia.
Belinda, makosa ameumbiwa binadamu. Mpaka narudi kwako na kukuhangaikia na kukutafuta na kukubembeleza, tafasiri yake nimegundua kosa langu. Kwa nini unapenda tuishi maisha ya visasi? Nimeshakosea, nimejua kosa langu. Naomba tuyamalize turudi kama zamani Belinda. Mbona unakuwa hivyo?
Labda nikwambie, sikuja na mengi zaidi ya mengine tuanze kuzungumzia mambo sio kuombana ombana msamaha, sijaja na hayo.
Nikukupa onyo tu, kwenda kwa mpenzi wangu kumfanyia fujo, vurugu, kumtishatisha, naomba iwe mwanzo na mwisho Masoya. Sitaki. Narudia tena, sitaki.
Belinda. Belinda. Sio kweli. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu na nitapambana mpaka nahakikisha unarudi tena kwenye mikono yangu.
Karibu mtu mzima. Vipi, mbona kwa winji winji tena lodi kali kama hii?
Sasa bora nikutana na wewe kwa sababu ni matatizo juu ya matatizo. Yaani hapo unavyoniona niko mbio mbio kumtafuta mtoto. Mtoto kapotea.
Mtoto gani tena huyo?
Yaani mtoto anayemzungumzia hapa amepotea ni yule unayemfahamu wewe, yule binti.
Sasa unajua unavyoniambia kwamba unamtafuta bwana mdogo mpaka mimi mwenyewe unanichanganya akili. Nimeamua kukaa nikusikilize ili nikuelewe vizuri mtu mzima. Umeshindwa kunieleza vizuri. Yaani unamtafuta umemtuma gengeni au unamtafuta vipi? Mlikuwa wote mmetoka sokoni kakukimbia?
Yaani iko hivi. Yule mtoto mimi nimeondoka nyumbani asubuhi. Nimewacha nyumbani na familia. Kwa hiyo kwa maelezo yao nilivyorudi wakaniambia kwamba walimuagiza gengeni. Baada ya kuondoka hakurudi tena. Kwa hiyo ndo baada hapo nikatoa maelekezo kwamba kila mtu aingie mtaani kwa ajili ya kumtafuta. Ndio maana unaona tuko mbio mbio kufanyaje kumtafuta, mpaka sasa hivi hatujaelewa yuko wapi.
Okay, kwani yule mwanamke bado yupo nyumbani kwako?
Eh, yupo.
Isije ikawa bado anaendelea kumtesa yule dogo. Alafu mimi mwenyewe nilikwambia muda wote nitafunga mguu bonda hapo nyumbani kwako kwa ajili ya kuja kumtembelea. Sasa kama unakuja kuniambia summertime eti mtoto kapotea, na mimi leo nilikuwa nimearrange baada ya siku ngapi ngapi nimletee vijizawadi vya sikukuu mtoto, alafu unaanza kuniambia kapotea. Kama ameanza kumtesa, mimi ankoli wangu namtaka nimkute nyumbani, kwa sababu ndo muda sahihi umefikia sasa hivi nataka nije kumtembelea pale nyumbani. Na nilivyokuambia kwamba unipe namba yako ya simu siku ile, sio kwamba eti nilifuta au nilipotezea. Nilikuwa naandaa bajeti yangu ya kibichi boy, nikakinde mazingira yangu, nichukue hata vijigauni viwili vitatu, nimchukulie peni ankoli, nimletee ili asebenze kwenda shule. Na kusisitizia itabidi tulipambanie na sisi, kwa sababu naelekea hivi bondeni pale kwa Mashura, kama nitafanikiwa kumuona naweza nikafunga naye pale mtaani. Tashuka paka pale bondeni kwa Madija, nitakugongea foni, utanielekeza home, nitakuja.
Ah. Yaani hapa kilichopo hapa ni kuingia mtaani kumtafuta. Nataka niingie kwenye mtaa fulani hapo. Pengine huwa kuna watoto naona huwa wanacheza cheza. Pengine nikambahatisha. Umeelewa?
Basi na wewe ukikutana naye unipatie taarifa.
Basi haina shida ndugu yangu. Hayo mambo mengine tutayaweka sawa. Baada ya mtoto kupatikana tutayaweka sawa. Mimi nikimpata nitakupa taarifa.
Imeisha hiyo. Chiziboli anaonekana smart lakini mbona kama mnyonge. Afu demu ama demu abuza wa kuchukua chukua buza buku tatu ndio huwa wanawapasua vichwa magetoni. Sasa nini sasa mjomba wangu mimi namtaka.
Vipi Chuchu, mbona una haraka kiasi hiko?
Wewe tu shoga yangu, hapa nilipo nimechanganyikiwa hatari. Katika pita pita zangu kuna mtoto nilimkuta amedondoka chini. Kama unavyonijua shoga yako, nina chembe chembe za huruma. Nikamuuliza shida nini? Akaniambia ana njaa, hajala tangia asubuhi. Basi nikamwambia twende kwangu nikakupatie chakula ule. Kufika nyumbani mboga nikakuta imeisha. Nikamwambia basi twende tukanunue mboga, afu uje nikupikie ule. Au tukawa tunaendelea na safari zetu. Kufika njiani nikawa nimebanwa na haja. Nikamwambia nisubirie hapa, naenda kujisaidia, tuondoke wote, nisubirie usiondoke. Naingia mjumbani, natoka shogangu simkuti. Kwa hiyo ikabidi nikute kilanga cha kumtafuta, ndio huu unaponiona hapa.
Huyo mtoto yupoje? Asiwe wewe sikujua unamtafuta mimi.
Huyo mtoto huyo alikuwa amevaa gauni jekundu, chini ana slipa za rangi ya blue bahari.
Ni huyo huyo sikujua.
Ha? Ndio huyo huyo sikujua. Basi mimi nilikuwa sijui. Ningejua ningekupigia simu uje mchukue. Sasa itakuwaje?
Kwa hiyo unaelekea wapi?
Mimi naelekea huko, maana huko nimeshamtafuta.
Sijampata. Ndo naelekea kumwangalia.
Huku mimi nimezunguka kote huku, nyumba hadi nyumba. Sasa tufanye hivi, twende huku wote tukamtafute.
Sawa, tu.
Huyu mtoto jamani ananipa heka heka, sijui hata lini nitaondokewa naye kikiumbe.
Pole shoga yangu.
Twende.
Wewe mzee, isha kwa kesi. Na si bodaboda wengi hatunaga leseni. Kwa hiyo ndugu yangu, kabla hii watu hawajajaa, inabidi mtoto tumpeleke hospitali. Chapu mwanangu, hakuna kupoteza.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia.
Ai bwana, da Mungu mkubwa kweli rafiki yangu. Sijui mtoto kama atapona mshikaji wangu. Je, bodaboda sasa hivi amekuwa na akili mbovu kweli rafiki yangu. Sasa spidi yote kaangalia kama hii barabara mchana watoto wanakatiza mshikaji wangu. Kashindwa hata kubana breki kidogo yule mtoto watu rafiki yangu. Da.
Kuna nini kaka?
Da, hapa sister kuna mtoto kagongwa hapa, alikuwa anakatiza kwenda dukani au sio? Kuna bodaboda alikuwa anapita spidi sana kutoka huku kuelekea hivi. Sasa kwa bahati mbaya akamgonga kutokana na mwendo wake wa spidi, ikabidi yule mtoto amchukue wampeleke hospitali. Kwa jinsi hali alivyokuwa yule mtoto, hali yake sio mbaya sana, lakini tunaomba Mungu amsaidie kwa anapompeleka.
Kaka, huyo mtoto yupoje yupoje?
Yule mtoto kama umri wa miaka 12 hivi, sio mrefu sana wala sio mfupi, miaka 12 kama darasa la 6 hivi la 5.
Ah, asante sana.
Ah, usijali dada. Ah, basi ndio hivyo sister, mimi ngoja niingie kwenye harakati zangu maana mida ya kutafuta pesa.
Sasa sikujua kweli huyo.
Mimi hapa nilipo sielewi chochote kile.
Basi sawa. Mimi hapa nilipo nimechoka hatari. Ngoja kwanza nielekee nyumbani.
Na mimi mwenyewe naenda nyumbani. Maana hapa hata sielewi.
Vipi mwanangu, mbona na mtoto?
Njoo mshushe.
Vipi? Mtoto wa nani na mbona kaumia hivi?
Njoo mshushe hapa. Nini maongezi mengine tutaongea kisha ukishamshusha.
Haya. Vipi imekuwaje na huyu mtoto na ni wa nani? Na mbona kaumia sana mume wangu?
Wewe acha tu. Yaani siku ya leo kwangu naona kama ni mikosi. Huyo mtoto wakati narudi nimekutana naye njiani, nimemgonga na pikipiki. Baada ya kumgonga na pikipiki, nikaona ni vema mambo yasiwe mengi, nimpeleke hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, kwa nimeona ni vema nirudi naye nyumbani kuja kutengeneza utaratibu wa kupata familia yake ama wazazi wake, kujua nitaongea nao vipi.
Kwanza pole kwa changamoto mume wangu.
Ndio hivyo.
Pole mama. Pole kipenzi. Utapoa. Ndio.
Sasa cha kufanya ni vema umpe chakula. Akishapumzika baadaye tutakaa tuzungumze naye tujue tunawapata vipi wazazi wake.
Sawa. Pole mama.
Mimi yatima, sina msaada,
Vipi bwana Mula?
Fresh.
Alafu ujue mimi sipendi hizo tabia zako za kuja nyumbani kwako unajinunisha nunisha kama hivyo. Au unajua mimi nimekuja kula hapa. Mimi sipendi. Dadangu yuko wapi?
Alafu mwanangu nilikuwa kwa kaka huyu.
Vipi damu nzuri?
Poa, vipi kaka?
Baridi, sikiliza, hebu mwelekeze basha yako. So mimi kila nikija hapa nyumbani kwake anakuwa anajinunisha nunisha. Mimi sipendi ujue. Asikuone mweupe hivyo, wewe umetoka nyumbani kwetu. Hawana niona mimi ninja.
Kashavuruga mambo yake ya bodaboda, si unajua tena.
Sasa mambo ya boda yananihusu nini mimi? Mimi mwenyewe nimetoka kufukuza mbwa huko. Sikiliza, vipi lakini?
Poa.
Hapa mimi nimepita ili niwasalimie salimie. Si unajua kitambo sijafunga mtaani kwako. Alafu sometime mimi nilikuwa na kipengele changu. Iko hivi dadangu, nikuelekeze kidogo. Juzi nilikuwa kwenye serenge zangu nikakutana na bichi boy hivi, ni mwanangu lakini amepotelewa mtoto. Huyo mtoto ni wa kike. Na huyo mtoto nilishie kukutana naye before. Kwa kile kitoto mimi nakipenda kama kimjomba changu. Ndio maana nimeingia lodi kwa lodi ili nimsakue, ili nikifanikiwa kumpata nimrudishe pale kwa mchizi bodi, maana mshikaji namuona kama kapagawa hivi, mtoto anambilivu kinoma. Sasa basi kama utafanikiwa kukiona hicho kitoto univutie mkonga. Na jinsi yule mtoto alivyo anakinzana kinzana kwenye miaka 12 hivi, 10, 11, hawezi kuzidi kwenye 12. Na alidai amevaa gauni jekundu. Na kuamini wewe, naamini hapa mtaani kwako watoto kibao wanakuja kucheza cheza makopo.
Usiwaze kakaangu.
Baridi, alafu fanye fanye uibuke pale omboi, mfi yako aje akutolee dogo.
Haina shida kaka, nitakuja tu.
Basi ubabe, mimi navuta mguu bondeni.
Sawa kaka. Lakini
Unataka kuzungumza nini?
itakuwa mtoto nimtafuta, mbona kama alikuwa ndani?
Ndio hicho kitu ambacho mimi sikitaki. Kwani mimi nilishindwa kumwambia yule? Mimi nilikuwa naweza kabisa kumwambia yule.
Mtoto gauni nyekundu, miaka 12.
Sina msaada, naumia, naumia.
Atakuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Pole tu mume wangu, hapa nilipo nimechoka hatari. Katika pita pita zangu kuna mtoto nilimuokota, madai yake ana njaa. Nikamleta hadi hapa nyumbani. Nikamwambia basi twende sokoni, tukanunue mboga tuje tupike tule. Tumefika njiani yule mtoto akanitoroka. Kwa hiyo ikabidi nianze kumtafuta. Namtafuta, namtafuta, namkuta naye shoga yangu anamtafuta pia yule mtoto. Kwa hiyo tukabidi tuanze kumtafuta. Kumtafuta, kumtafuta ndo hatujabahatika kumuona, ndio huyu nimerudi hapa mume wangu.
Na kwenye simu mbona hupatikani? Maana nimekupigia sijakupata.
Kuhusu simu mume wangu, simu yangu imezima chaji. Si unajua tena nimetoka hapa muda afu ilikuwa haina chaji. Nikajua tutarudi, nitawahi kurudi ili nichomeke chaji.
Sio mimi natoka na wewe huko nyuma unatoka.
Baby, mimi naanzaje kukuchiti wewe? Na unajua vile nakupenda. Mimi chichi wa kwako baby.
Unaiona kwa mfano kama hiyo huko nyuma hiyo. Hiyo huko nyuma nzuri. Hii ndo mimi sijaipenda sana. Wewe unaionaje?
Nzuri pia, sema ya huko hapa kama ina mawimbi mawimbi.
MT, huyu ni nani? MT, mbona unanifanyia hivyo? Kwani hujui kama mimi nakupenda?
Wewe Belinda. Hivyo unajisikia unachokiongea au unaongea tu unavyojisikia? Unaongea maneno gani mbele ya mpenzi wangu?
Kama wewe mpenzi wako na mimi ni nani yako? Usinifanyie vitu kama hivyo, usiwe kama mtoto bwana. Vitu gani hivyo unavyofanya? Afu nakuja kwako nakuta umekaa na mwanamke katika hali hiyo. Nitakuelewa vipi?
Chiriku. Chiriku. Baby. Ah. Unaenda wapi? Oa. Hivi unaongea vitu gani sasa mbele ya mpenzi wangu? Mimi na tulikubaliana tufanye kazi. Sasa unavyokuja tena unakuja kuniharibia. Umeona sio ushaniharibia? Unaanza kunipa tena tabu mimi kwenda kuanza kubembeleza rafiki yangu. Yaani kazi tena nafikia kwenye mahusiano. Mimi na toka lini tumeanza kupendana? Eh? Zaidi ya kazi. Mimi na tuna mahusiano.
Sijui hata ilikuwaje. Mimi hata sijui. Mimi hata mwenyewe hata nilivyotoka huko sijui yani nimekuja nimefika hapa nikaanza kuongea hayo maneno.
Sasa hujui kitu gani? Ushaniharibia sasa.
Naomba unisamehe.
Wewe.
MT. MT. Sijui hata nimekumbwa na nini. Mpaka namuonea wivu. Kazi itaendelea kweli jamani?
Pole mwanangu kwa safari.
Asante sana.
Mimi nitakuwa umechoka sana.
Nimechoka kweli. Maana da.
Alafu uliniambia tukiingia ndani kuna vitu vya muhimu sana unataka kuongea na mimi. Ni vitu vipi hivyo mume wangu?
Unajua nini mke wangu? Mimi kuna jambo nataka nikwambie. Na hili swala nilikuwa nataka nikwambie muda mrefu. Lakini leo nimeona bora nikwambie kabisa. Hapo mwanzo mimi kuna mwanamke nilizaa naye, lakini nikapotezana naye. Nimekutana naye tena hivi karibuni, nikajaribu kumuulizia kuhusu swala la mtoto wangu, nikaona ananipindisha pindisha. Sasa nimeamua kulivalia njuga ili nijue mwanangu yuko wapi, anaishi wapi, na pia nataka nitakapompata nije kuishi naye hapa ndani. Maana swala hili nilimwachia dada yangu, nikaona na yeye haeleweki, hanipi majibu ambayo ya kueleweka.
Unasema nini wewe mwanaume? Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tumeishi miaka yote hiyo na hujawahi kuniambia kitu kama hicho kwamba una mtoto. Alafu leo unakuja kuniambia una mtoto na unamtafuta. Ukimpata uje umlete hapa. Nisikilize wewe. Mimi sipo tayari kumlea mtoto ambaye amemzaa mwanamke mwenzangu. Si umenielewa? Alafu kama nataka kulea mtoto, si nitazaa mwenyewe, nitalea mtoto wangu mimi mwenyewe. Nisikilize wewe mwanaume. Usitaki kunitibua, eh? Umesikia? Nadhani unanijua vizuri. Sio mgeni kwako. Huyo mtoto mtafute, ukimpata ujue pa kumpeleka. Hapa ndani kwangu mimi simuhitaji na simtaki. Alafu itakuwa wewe hauna mtoto mmoja, itakuwa una zaidi ya hao watoto. Sasa kaa hivyo hivyo kimya, usiniambie. Alafu siku nije nijue, utanijua vizuri mimi ni nani.
Ah. Kwa hiyo wewe hutaki kukaa na mwanangu, si ndio?
Sio sitaki. Narudia tena kwa herufi kubwa. Simtaki huyo mtoto. Yaani mtafute, ukimpata ujue pa kumpeleka. Ila hapa ndani kwangu mimi simtaki na sihitaji. Na mimi sio kituo cha watoto yatima.
Sasa basi, subiri nimpate, alafu ndo tutajua kama atakaa hapa au hatokaa hapa ndani.
Kinyota, umejitahidi sana kumlinda Sikujua, hatimaye ametoka mikononi mwako. Kinyota, kwa sasa Sikujua yupo kwenye hali mbaya sana, usijisumbue sana kumtafuta, ila nitakusaidia japokuwa sio leo.
Hebu naomba tufahamiane kwanza. We ni nani? Alafu mbona unaonekana kabisa unajua kila kitu kuhusu mimi?
Kinyota, mimi nipo kwa ajili ya kutoa msaada na sio vingine. Kinyota, Sikujua ni mtoto wa Kiwembe. Pia Kiwembe ana siri kubwa sana. Tena kamuuliza Kiwembe ana siri gani aloificha. Kweli Kinyota.
Kwani mama, Sikujua ndo amepotea moja kwa moja arudi tena?
Mwanangu, kwani wewe uenjoy kuwa mimi na wewe hapa ndani? Uone sasa hivi tuna amani? Ha? Yale makelele ya kipindi kile sasa hivi unayasikia? Kwanza riziki imezidi kuongezeka tangu aondoke yeye. Kwa hiyo sasa hivi maisha yetu ni mazuri sana. Sasa wewe ukimtaja wewe Sikujua, mwanangu, mimi nakelekwa sana, kwa sababu ni mtoto mwenye mikosi na nuksi katika maisha yetu. Hebu enjoy kwanza mwanangu.
Mbona wewe hauendi kumtafuta na mtafuta baba tu?
Wewe naomba ufunge huo mdomo wako, mambo mengine hayakuhusu. Haya, nikamtafuta wewe Sikujua mimi mtoto wangu. Wewe unanipanda kichwani, nitakuja nikukafue wewe. Wewe Sikujua wewe ndugu yako anakuhusu nini wewe? Nikamtafute nikamtafute. Huyo babako anaenda kumtafuta si ndugu yake. Mimi ananihusu nini? Tena ukirudia siku nyingine nitakata huo mdomo wako.
Wewe mwanamke, mbona unapenda ugomvi sana? Yaani ugomvi na wewe, wewe na ugomvi. Mlikuwa mnagombana nini na mtoto hapa?
Wewe inakuhusu nini?
Basi sawa, tuyaache hayo. Unajua mke wangu, kuna kitu kidogo kinanitatiza. Nilikuwa nimepumzika pale kidogo nikapitiwa na usingizi. Kuna ndoto nimeota imenivuruga kidogo. Nimeota nimekutana na mtoto mmoja hivi wa kiume. Afu yule mtoto mimi nishaga kukutana naye moja kwa moja kuachilia kukutana naye kwenye ndoto. Hii ni mara ya pili namuona kwenye ndoto. Isitoshe amenieleza habari ambazo kidogo zimenivuruga. Kaniambia yule mtoto kwamba Sikujua ni mtoto wako wewe.
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami, mimi mtoto wa